Kwa wewe mwanafamilia wa 2gether Online, nadhani utakuwa unakumbuka moja kati ya story ambayo jana niliweza kukuletea ambayo ilikuwa inamhusu Harmonize, kwamba Harmonize ameonekana akikimbizwa barabarani na mashabiki wakati wa usiku akitokea zake studio kuelekea nyumbani kwake. So vile vile alipokuwa njiani alikuwa anatuonesha kitu kingine ambacho ni kama vile alikuwa anajiproud kwamba bwana pale alipo yeye ni msanii mkubwa sana hapa Afrika, kwa kuonesha mabango mbalimbali ambayo alikuwa akiyapita barabarani yakimuonesha yeye. Na unajua kwamba Harmonize ni balozi wa makampuni mawili makubwa hapa nchini Tanzania, ambapo ni balozi wa CRDB Bank, vile vile ni balozi wa Twist. So kuna mabango mengi sana barabarani ambayo yanamuonesha yeye, sababu zile kampuni waga zinaweka mabango barabarani. So ile pale hivi ni kama vile ni heshima kwake, kwanza kwa sababu kama msanii mkubwa lazima vitu kama hivyo uwe navyo. So ni kitu ambacho alikuwa amekisubiria kwa muda mrefu, kwa sababu kipindi yupo katika record label ya WCB, vitu kama hivyo ilikuwa ni ngumu kuvipata. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond design kama alikuwa anabania. Sasa leo Diamond naye pia ameweza kumjibu Harmonize, kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi kuna ushindani kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Harmonize akifanya kitu lazima kionekane, au yani lazima kitajibiwa tu na Diamond. Na kama sio kujibiwa na Diamond basi watu wengi watakikosoa, wale mashabiki wa Diamond lazima watakikosoa na nini, si unajua zile. So leo pia Diamond na yeye ameonekana kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti video ambazo zinaonesha kabisa kwamba hili ni jibu kwa Harmonize. Sasa hivi tunafahamu kwamba kuna ushindani mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Na watu wengi wanasema kwamba Harmonize kwa hapo baadaye anaweza akaja kumzidi Diamond. Kwa hiyo Diamond anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anamziba kila sehemu ambayo anahisi kwamba anataka kupata upenyo. So Diamond kazi yake ni kwenda pale kuziba na vitu vingine kuendelea. Sasa kabla sijaongea sana, hebu tumtazame kwanza Diamond hapo hivi akizungumza kwamba yeye bwana pale alipo yeye ndo namba moja Tanzania. Hakuna msanii mwingine ambaye anaweza akapita mbele yake akajitapatapa, au sio? Yeye ni msanii namba moja hapa nchini Tanzania. Tumsikilize Diamond hapo kwa ufupi, alafu tuje tuangalie kwamba ni nini ambacho Karima Story aliweza kukizungumza baada ya haya mambo yote kutokea. Tumsikilize Diamond.
Simba kama Simba, ebani, Platnumz kama Platnumz, Diamond kama Diamond, Pepsi Max kama Pepsi Max, soda nambari 1 nchini, nambari A.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Diamond, anasema kabisa kwamba yeye bwana pale alipo ni namba moja in Tanzania. Anasema Chibu kama Chibu, Simba kama Simba, Diamond kama Diamond, Dangote kama Dangote, na akasema Pepsi kama Pepsi ndio kinywaji bora hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya pale, moja kati ya peji kubwa ya udaku ambayo anaiendesha Karima Story aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu na kushusha bonge la caption ambalo limeleta gumzo mitandaoni. Ameweza kusema kwamba siku zote tunakuona jinsi ambavyo unazidi kupambana kumshusha kijana wako Harmonize, lakini tu labda kwa taarifa ambayo naweza nikakupatia ni kwamba huwezi hata siku moja kumshusha Harmonize. Maanake unaona kabisa kwamba hapo design kama katengeneza ushindani fulani hivi kwamba siku zote kitu ambacho anakifanya Diamond ni kujaribu kumshusha Harmonize, kitu ambacho Karima Story anamwambia kwamba hatoweza. Unajua timu Harmonize ni watu ambao wanajiamini sana, wanajiamini wenyewe, ni watu ambao wanajikubali, ni watu ambao hawaamini katika kushindwa. So siku zote waga wanaamini kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Ni kama vile ambavyo nilikuletea jana story kwamba Harmonize bwana anaonekana kutrendi ndani ya miezi miwili huko Nigeria. Albamu yake inasikilizwa sana. Ndo albamu ambayo inatoka hapa East Africa ambayo sasa hivi ina trend namba 1 huko Nigeria na imesikilizwa ndani ya miezi miwili pasipo kupoa. Hiyo ni moja kati ya story ambayo jana iliweza kutolewa na jarida linaitwa Africa Music Test.
Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikizungumzia sana na sisi tukakupata kukuletea hapa katika channel yetu pendwa ya 2gether. So huyu Karima Story anaamini kwamba siku zote Diamond atabaki tu kumzibia Harmonize, lakini hatoweza. Nimejaribu kupita kwenye comment huku, naona comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba Diamond kama Diamond, huyu ni team Diamond au sio? Ya, bwana anasema Diamond kama Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba asiyekubali kushindwa siku zote si mshindani. Asiyekubali kushindwa siku zote si mshindani. Unajua timu Harmonize bwana wanaamini kwamba yani hadi kufikia leo pale walipo tayari wameshampiga chini Diamond. Ndio maana H Baba kila siku aga anahubiri kwenye mitandao ya kijamii, anaongea sana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize atabaki kuwa ni msanii namba 1 hapa East Africa. Harmonize atabaki kuwa ni msanii namba 1 hapa nchini Tanzania. Yaani mtazamo wa H Baba anasema kwamba hamna msanii yoyote ambaye anaweza kafikia au anaweza kaishinda, anaweza kaiziba talent ya Harmonize. Ni moja kati ya wasanii ambao anawakubali sana. Sasa ukiangalia H Baba ni legend wa zamani sana, au sio? Ya, ukiongelea ma legend basi huwezi kuacha kumtaja H Baba. Ni moja kati ya wasanii ambao wameanza kuimba tukiwa wadogo sana. So hadi sasa hivi anavyosema kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ni namba 1 hapa nchini Tanzania, kuna watu wengi ambao waga wanamsupport. Lakini vile vile tukitazama ukubwa wa Diamond, hapo ndo inaleta wasiwasi kwamba je, kwa ukubwa kweli Harmonize anaweza akawa ni msanii namba 1 nchini Tanzania? So huyu hapa anasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kuna mwingine akasema kwamba tushajua tu wewe unachokifanya ni kushindana na mwenzako, au sio? Kwamba tushakujua tu Diamond, unachokifanya ni kushindana na mwenzako. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanaamini kwamba kile kitu Diamond kakifanya baada ya kuona Harmonize kakifanya. Right, kama Harmonize asingekuwa amekifanya basi huenda hata Diamond asingekifanya. Unajua kipindi kile Diamond yupo nchi za watu huko, aliporudi hapa nchini Tanzania alikuwa anatoka airport kwenda nyumbani kwake, akawa anachukua yale mabango barabarani, anachukua zile picha zile, au sio? Baadaye hiyo video akawa ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuiposti hivi muda mfupi tukaja tukamwona pia Harmonize naye alipokuwa kule Mwanza ameposti naye video kama hiyo ambayo Diamond kaiposti. So watu wakasema kwamba Harmonize bwana sasa hivi design kama hataki kabisa kushindwa kizembe. Yaani anapambana kuhakikisha kwamba pala alipo hamna mtu ambaye anatoboa mbele yake, au sio? So mtu yote akionekana kwamba yeye bwana ni bora kuliko mwingine, lazima atafanya kila kitu ili mradi tu na yeye aweze kutajwa kwamba ni moja kati ya watu ambao hivyo vitu wanavyo. Ni kusanue tu kwamba WCB pale ni Diamond tu ndo ana ubalozi wa makampuni mengi kuliko wasanii wengine. Labda Zuchu ndo analo moja, lakini Rayvanny, Lavalava, Mbosso wote bado hawajafanikiwa kupata kampuni la kutangaza bidhaa. E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na historia ambayo nimekuletea? Dondosha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.